Uliza vipi? Wewe si umeshazoea kuwapiga dada za watu eh? Yaani dadangu mimi unamfanya kama punda, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe maumivu ya ngumi yakoje.
Acha!
Sasa mama, mimi kama nilivyokuelekeza eneo la tukio nishakuelekeza. Kwa hiyo japokuwa umeninyima maji ya baridi, basi mimi naondoka zangu mwana.
Naya wasanii. Kitu gani hapa? Hmm? Hivi we kaka, wewe una akili kweli we? Yaani mimi nikajua mtu mzima una akili timamu. Ona sasa unachokifanya. Unataka kuniumizia mume wangu? Wewe una akili timamu na kuuliza? Hicho unachokifanya nakiona kizuri? Kwani unataka kuniumizia mume wangu? Eh? Yaani hata kama ananipiga haijalishi, huwezi kuamua maamuzi kama hayo.
Lakini dada, mimi niko nakutetea wewe.
Unitetea kitu gani? Zipo njia nyingi za kunitetea, lakini sio njia hizo za kupigana. Haijalishi ndio ufanye kitu kama hicho. Yaani nikikuta tena siku nyingine utaniona mimi mtu mbaya. Usijui unanielewa? Yaani hata nipigwe nigaragaze kivipi, haikuhusu, niache mimi mwenyewe na maisha yangu. Sijui unanifahamu eh? Nadhani umenielewa.
Tizo touches, baby.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani.
Wewe kaka, wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi nikajua mtu mzima una akili timamu.
Hakuna jema likaonekana zuri kwangu,
Ona sasa unachokifanya. Unataka kuniumizia mume wangu? Wewe una akili timamu na kuuliza?
Purchase your tracks today.
kila zuri linaonekana baya tu. Hivi kwa nini imekuwa upande wangu?
Haijalishi ndio ufanye kitu kama hicho. Yaani nikikuta tena siku nyingine utaniona mimi mtu mbaya. Sijui unanielewa? Yaani hata nipigwe nigaragaze kivipi, haikuhusu, niache mimi mwenyewe na maisha yangu. Sijui unanifahamu eh?
Ni kweli na tabasamu usoni haimaanishi na furaha, ila naumia moyoni ukiniona nime.
Tizo touches, baby.
Mume wangu. Mume wangu. Asi mume wangu.
Vipi?
Fresh, una nini? Mbona waza?
Ah, amna. Kaa chini tu.
Mbona hivi vipi?
Ah, unajua nini mke wangu? Mimi namfikiria dada yangu Leila.
Leila kapigwa tena.
Hapana, safari imekuwa tofauti, sio kwamba kapigwa.
Nimekuwaje tena wewe?
Yaani unajua kwa yale mateso ambayo anayapata, kama unavyofahamu mimi sipendi.
Sawa ndio.
Kwa hiyo nilichokiamua nikasema nataka nikamfundishe adabu huyo mtu wake.
Kwa mtu wake tena. Umeenda.
Nisikilize basi mke wangu.
Mhm.
Sasa kipindi nimeenda kule, maana tulikutana njiani tu katika pita pita zangu na pita pita zake, tukavamiana njiani. Kwa ile kuvamiana tukaanza kugombana pale. Tukaanza kupigana. Kipindi tupo tunapigana, Leila akatokea. Umeona eh?
Mhm.
Sasa hapo mimi ndo nilipokuwa hoi. Na wakati mara kadhaa akashanifuata akaniomba, kakaangu naomba unitetee. Lakini huwezi amini mke wangu.
Mm.
Kanifuata na kaanza kuniambia maneno ambayo sijatarajia kama ataniambia.
Leila.
Kaniambia kwamba nisimshobokee tena tena, nimwache mume wake, kama anampiga basi aendelee kumpiga.
Eh. Kwa hiyo Leila wewe ambaye anakujaga hapa na kulalamikia kila siku, leo kwambia hataki umfuate fuate.
Ndio huyo huyo mke wangu.
Sema mume wangu nao umeyataka. Unajua kabisa dadako jinsi alivyo. Unamjua kabisa jinsi alivyo. Mara ngapi ushamwambia aje hapa hataki. Leo umeenda huku mume wangu umeyataka.
Basi mke wangu, sio muda kulaumiana, tufanye yaishe tu. Mimi nitayaacha kama yalivyo.
Ah, kijana.
Oya bwana, Oya mwanangu, shemeji yangu mwanangu.
Ndio. Nani?
Kanizingua tena yule Ansi mwanangu.
Ujamaa vipi tena imekuwaje mzee baba?
Da mwanangu, yani wewe acha tu mwanangu. Yaani mimi mwenyewe napita na zangu. Usio bwana. Yeye siji katokea wapi na mimi ndo naenda zangu mtaani.
Alafu mbona ulikuwa uonekani sana?
Ah, mimi mbona nipo, unioni wewe tu, labda macho yako anioni mimi, ila mimi mbona nakuona siku zote vipi?
Naona sasa hivi umetoka mwanya nini kama Meja Kunta rafiki yangu.
Hapo ndo nilipobigu mimi sasa kucheka cheka ovyo. Najua nina mpengo. Baba, tatizo moja. Mimi nilifanya komando kwenda kugombeleza ugomvi wa watu, nilienda kufumania mke wa mtu, mimi ndo nikajifanya kama mwenye mke. Kimbele mbele baba. Hey, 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 mtu kamwacha mke kanipiga mimi ngumi be. Kuja kuangalia mjini sina. Hapa ndipo nimevuruga kishenzi baba, usinicheke. Ili sio nani. Huu mpengo sio mwanya baba. Unaona vizuri sijui macho yako?
Tatizo umbea kaka.
Ehe, nipange mwanangu. Mbona haraka haraka hivyo vipi?
Bwana,
Kaja mwanangu kaanza kunipiga bonge la mgume wa kwanza, wa pili. Nikisema huyu vipi ananichukulia vipi mwanangu? Mbona ananipanda kichwani?
Kuambie kitu mwanangu. Yule msele tumsomeshe.
Kama nilivyokuambia awali ya kwamba mimi nimetoka huko juu huko kwenye pika pika zangu, mara ghafla pa namkuta Ansi pamoja na Kiromo.
Ansi na Kiromo. Ehe.
Wakigombana.
Umemkuta Ansi pamoja na Kiromo umewakuta?
Nimewakuta
Ongea vizuri.
kwamba wanapigana.
Wanapigana.
Wanapigana, yani damu nje nje, tika tika yani.
Bwana, wanapigana nini muda huo?
Si yale masuala yao Kiromo kwamba anampiga mke wake sana.
Anampiga mkewe. Kwa hiyo inavyosemekana yeye anampiga mkewe, huo ugomvi unahusiana na nini?
Ehe.
Mimi napataka hapo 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 wanapopigana wao. Ehe.
Yule msela tumsomeshe. Pigo anazozileta yani kwamba ni haifai. Si unajua hiyo? Afu isitoshe wewe muone ujue. Wewe ndo unajua mazingira yako nini jinsi na ule manzi. Si unajua ule manzi wewe ndo unaishi naye au sio? Maswala si yenu mnaofanya pale ndani nini, afu anaenda anamsomesha muuni kama yule pale, afu anakuja anakuleta wewe fezea. Oya mwanangu kazingua ujue mwanangu yani hapo. Kazingua alafu wewe muuni lazima uonyeshe heshima. Wewe lazima uonyeshe heshima yako babu.
Lete.
Nikaenda kumchukua mke wake naniliu Kiromo. Mke wake yule mwanamke.
Mke Kiromo au sio?
Nikamfikisha hadi kwenye eneo la tukio. Mara ghafla akamwambia, akaambiwa kwamba waache
Waache kufanyaje? Kupigana.
kupigana. Wakaacha. Kuacha, sijajua maongezi yao walikuwa wanaongea nini.
Achana na serikali. Si yenyewe serikali baba. Wewe unasemaje? Si wenyewe serikali.
Ndo vile vile bablai, ndo vile vile.
Tunaweza tukajichukulia maamuzi mkononi, kama vipi tunaenda tunampiga, tunampasua, tunamkatakata nini hivi itakavyokuwa na hiyo wetu. Wewe unasemaje mwanangu?
Hawezi akaniletea dharau mwanangu.
Hiyo ni uongo, haiwezi leta fezea.
Yaani sasa hivi kanichokonyoa, yaani kama ule usaa. Kakanyaga pabaya. Siwezi kukubali hata kidogo kwa sababu mazingira aliyoletea sijafurahia.
Mimi nikamwambia Leila, bwana mimi nishakupa umbea kamili, picha kamili. Kwa hiyo mimi japokuwa umeninyima maji ya kunywa ya baridi, mimi acha niondoke zangu.
Sema wewe hapo ndo ulipofeli. Kwa hiyo umechukua hata ka video fulani hivi, ka video fulani hivi, mradi watu je kuangalia angalia umbea, umechukua?
Kaka, hata tochi sina.
Acha ushamba, angalia. Chukua hii. Chukua, utatumia hii sasa hivi. Chukua. Naumwa. Fanya hivi, tafuta tafuta umiliki simu kubwa na umbea kama unachukua hapo ningeupata mimi ilikuwa magoli kishenzi yani mwanangu umefeli. Afu pale kwa nini umeondoka mapema? Ungesubiri kidogo uangalie angalia kinaendelea nini uje kutangazia watu. Umetangaza hata umbea wenyewe hujaishia mwisho haya sasa. Mwisho wake nini?
Baba hilo limeisha. Yaani cha kufanya ukoro, huyo lazima tumpoteze. Atakani sitajalisha ni namna gani na manzi yako atalia uvipi kama vipi huja mkoro tumpoteze tukamtupe hata ukaona semaje baba.
Hiyo mwanangu bablai
Watu wangapi wanafanya mauaji na hawaonekani? Sisi tunafanya zetu mauaji yetu na hatuonekani.
imeisha hiyo.
Kwa muuni ni fezea mwanangu.
Oya bablai, au kama vipi twenzetu.
Sasa hivi ni maparo nje nje azingue ya danja.
Ndo manake. As
Sasa hivi au sio?
ya nafikiri vipi?
Isha hiyo baba.
Twenzetu.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi, na huzunika hata sijui wai kwa nini kila nalofanya.
Wewe acha.
Utasutwa, unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi nilitokea hivi, nilikuwa naenda hivi.
Umetokea hivi ulikuwa unaenda hivi. Una kumbukumbu vizuri kweli wewe?
Umbea kaka.
Wewe ulikuwa unaenda hivi, mimi naenda hivi. Acha umakonde. Oa poa basi baadaye.
Poa basi.
Poa, ngoja nikaisearch hiyo mwanangu.
Poa poa.
Haina shida.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi, Na huzunika hata sijui wai, kwa nini kila nalofanya lina.
We mzee, kwani wewe na wanao mnanitafutia nini mimi kwenye ndoa yangu? Kwani mnanifuatilia sana? Hata kama ikipigwa nikifanyaje si mimi?
Kwema.
Ah, kwema kiasi ndugu yangu.
Aha. Haya haya, umetokea wapi?
Ah, mtihani tuna mizunguko.
Mhm.
Ndio asionekane.
Kwema lakini.
Kwema kiasi, sio sana.
Unajua kuna siku nilikuja nyumbani kwako pale. Nikakaa sana pale. Ulitoka, sio taarifa zangu ulipata?
Ah, ni kweli yani juzi kati hapa alikuja ndugu yangu ule Samdai.
Ndio.
Kipindi mimi naingia nasikia ulitoka mida ile ile.
Ah, sasa mimi nilikuja nikakaa sana kwako pale.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Nilikaa sana. Ah, shukrani.
Ila nimehafiliwa kwa sababu na shida tu za dada yangu.
Dadako?
Leila huyo si unamjua?
Ah, Leila. Na mshampata Leila.
Tulimuozesha kwa ule kiromo bwana.
Jamaa mwenye rasta wewe.
Ehe.
Ndio.
Hivyo wewe Leila, hata salamu umefika tu. Mtoto gani ulokosa adabu? Hata adabu huna.
Salamu ya kazi gani? Kwani mnawauliza mnanitafuta nini kwenye ndoa yangu eh? Kwani naupigwa nyinyi? Si mimi? Si mniache? Au mnamtaka nyinyi wa mwanaume? Kama mnanitaka basi njoeni wana wanao mje muishi kwa yule mwanaume, si ndio mnacholizika? Maana mnapenda kunifuatilia sana sana, yaani siwaelewi, siwaelewi. Mzee mchawi wewe.
Bwana yule mtu kiukweli anampa sana manyanyaso dada. Umeona? Anampiga, anamnyanyasa. Mimi kama kaka, si unajua kaka, afu ukizingatia ule ndugu yangu. Tukiona vitu kama vile inabidi sisi wenyewe tuingilie kati. Lakini huwezi amini nimeingilia kati rafiki yangu. Dada yangu mwenyewe ananiambia haya kuhusu haya mambo wewe sijui
Mimi sijui nikwambie kitu kimoja. Hii kwenye dunia nakupa sasa. Kwenye mahusiano yote yale ya kimapenzi, watu wawili wakipendana, ushaelewa? Hata kama anapigwa, sijui ananyanyaswa, we mtu mwingine ukaja ukaingilia, ukawa unamtetea mmoja wao pale, si wakija wakipatana, wewe utaonekana mnafiki.
kweli.
Ushaelewa? Kikubwa watu wakishapendana hutakiwi kuingilia.
Amsi na Samdai wanakugombelezea wewe dada yao ili ukae katika ndoa yako vizuri. Leo hii wewe unawaona wabaya. Ha? We mtoto. Yaani leo umefikia mimi kuniambia maneno kama hayo Leila, au sio?
Koma wewe mzee wewe. Kigagula mkubwa, ndio maana mnanifuatilia fuatilia kwenye ndoa yangu. Sitaki tena, kwanza leo sitaki mnifuatilie, niacheni. Hata kama nikipigwa napigwa mimi.
Hata
Mshanifahamu eh?
yaani leo umefikia kuniambia mimi nikome? Hey, kweli dunia da ulimwengu shujaa.
Mtajijua nyinyi wenyewe, ndio nishasema sitaki mnifuatilie. Tena waambie yule Ansi na Samdai. Na wewe mwenyewe kiwemo hapo nadhani unanielewa. Sitaki mnifuatilie. Naombeni mniache. Nadhani nishaeleweka. Tena uviambie na vinyago venzio hivyo vinyago hivyo watoto hao wawili huyo Samdai na Ansi. Sitaki wanifuatilie, sitaki kabisa, na wewe mwenyewe ukiwemo.
Sasa bwana anakufanya anakuonea, achana naye. Ah, wamependana. Sasa unachokukuta aibu itakuwa kwako. Ulidhania kwamba uko sahihi, unamtetea dada yako asinapigwe, lakini mwisho wa siku umeonekana ndo mbaya. Watu wanapendana kama kawaida, naendelea. Kwa hiyo mahusiano haingiliwi.
Hilo nimejifunza ndugu yangu.
Ehe. Kwa hiyo mahusiano haingiliwi.
Sawa, hayo tuachane nayo. Ehe, kuna mpya gani?
Mpya ni issue ya biashara tu. Nilikuwa nataka nipige mahesabu naye, maana nilikuja kwako pale siku siku.
Sasa umehesabu sio hapa njiani ndugu yangu.
Mshanifahamu wewe mzee? Haya, endeleeni kunifuatilia alafu ndo mtaelewa, mtanijua mimi nani.
Hey, yaani we mtoto. Hey, basi sawa. Yaani wewe leo umeamua kuniambia mimi maneno kama hayo. Mimi mama yako nimekuzaa miezi 9, hao watoto 2000 hao sasa hivi. Kweli ndio maana uhai wao umekuwa mfupi sana kwa maneno yao ya shombo.
Hapa mimi tutafute sehemu tukae tutulie, afu tuyapiga mahesabu.
Ah, kwa sasa hivi hapa na ratiba kidogo. Kwa sababu naelekea nahisi tufanye kesho kesho.
Kesho kesho kutwa. Ah, basi hamna shida.
Poa, mimi nitakukoli basi nitakupigia.
Hamna shida, si mimi nilikuwa naelekea hapo kati.
Ah, poa, mimi nielekea nyumbani.
Ah, sawa.
Hey, ama kweli usilolijua litakusumbua. Haya.
Vipi imekuwaje tena?
Oya bwana, hayupo mwanangu.
Da. Eh bwana, inakuwaje mwanangu amefunga mwanangu au amesanuka nini kwa babake? Eh bwana eh.
Yaani nina usuda naye mwanangu. Yaani sio kinyonge mwanangu, namtamani. Yaani namtamani bablai.
Kuba babake mwanangu. Da. Au tuvunje nini tuchukue hata ile flat. Unajua sina hata flat mwanangu, wewe inakuwaje?
Sema haina maana kwa sababu namtafuta yeye.
Au sio?
Haina noma. Sema nini? Paka kieleweke.
Baba anajilea naye bahati au sio? Na mimi na hapa juu ya hii bati. Wewe lazima ni mdere. Umeona hii?
Ya.
Hii ni kwa ajili ya wewe kidevu na kutisha ndevu zote.
Haiwezekani mwanangu atulete madharau mwanangu. Yaani haiwezekani hata kidogo. Yaani haiwezekani.
Kwa fezea hizo ujue mzee.
Sema nini? Imeisha. Tutajua tumtafute vipi.
Kwisha hii.
Twenzeo.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani.
Oya bwana. Jamaa yenyewe ndio huyo hapa anasumbua kila siku mwanangu. Kuhusu swala la familia yangu.
Wewe mwanangu, kumbe ndo wewe unazingua hichi kitaa au sio? Unajiona wewe baridi, unajiona wewe mwamba au sio? Oya, nikwambie kitu kimoja, safari hii tulikuwa tunakuja kwako ujue mwanangu. Oya, leo umeumia mwanangu. Ngumi jabali, teke ukuta. Umeamanda baba. Oya, umeakanyaga mwanangu.
Shemeji. Kwani mimi mbona hili swala nimeshalimaliza kitambo? Tangu siku ile dada aniambie maswala yake ya ovyo ovyo, mimi hili swala tayari nimeshalimaliza. Alafu ukizingatia unavyoniona mimi hapa mimi mwenyewe na mambo yangu kichwani kibao sijaweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niachie njia mimi niondoke.
Wewe jamaa anazungumza nini huyu? Wewe mwanangu unatuchukuliaje wewe?
Shemeji, umelianzisha na limaliza.
Oya mwanangu, nikwambie kitu. Leo umeakanyaga bambu. Ngumi jabali, teke ukuta. Umezingua mwanangu. Sasa mwanangu, mimi nataka nikuonyeshe mwanangu kwamba hivi vitu toni kikitambo sana. Mimi nalianzisha hapa baba. Huyo achomoki, yeye amekanyaga kuba baba. Oya mwanangu, huyu kayakanyaga mwanangu, au sio? Yaani unamharibu, tunazika hapa leo leo baba.
Yeah.
Au sio? Baba.
Ndo maana yake Babylon.
Isha hiyo.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika hata.